Jamaa Mr.
Ndio sasa tunaelekea nini?
Kimbikimbi.
Tunaelekea kwa ofisi ya Raila Amolo Odinga.
Eh,
Kuna mawili tunaenda kujadili pale.
eh,
Tu hii mambo matatu yenye Ruto alikuwa anasema jana. Alifikiria nini akasema hii mambo matatu?
mambo ni matatu.
Hata yeye tumempatia mambo matatu.
Ya kwanza.
Ya kwanza atoroke Kenya.
Ehe.
Ya pili aende ajifiche kwa simu.
Eh.
Ya tatu unga ianguke chini pangala. Hiyo ndio tunaambia Bwana Ruto.
Leo umetembelea Ghetto Radio.
Tumeingia kwa station kidogo.
Mambo eh? Ni
Yaani nataka
Daktari Mr. Kimbikimbi.
Yes.
Mambo vipi?
Niko salama.
Leo umetembelea ofisi gani?
Hii ni ofisi ya Ghetto Radio.
Ghetto Radio.
This is a waiting room.
Okay.
Yeah.
So you are waiting for an interview with Ghetto Radio.
Yo man.
Muko na nani ndani ya Ghetto Radio leo?
Sijajua ni nani lakini tutapambana.
Mambo ni matatu.
Mambo ni chwa.
Eh,
Tunataka kusema niambie hii mambo matatu yeye anaona nini?
eh.
Ya kwanza, Ruto ahame Kenya.
Ruto ahame Kenya.
Ya pili, Ruto ajifiche kwa simu.
Ya pili, eh.
Ya tatu, Ruto aende tu mbinguni. Yaani hayo tu.
Ni hayo tu kwa sasa.
Anyway, asanteni sana.
Okay, guys, tune in hapo Ghetto Radio. Mr. Kimbikimbi atakuwa hapo live. We will also record this video while on the scene.
Tatu hii mwaka.
Mpaka interview unavaa koti. Interview sio kukula.
Ati interview anavaa koti.
Wewe kwanza nitakunyonga na hiyo tai. Najua tuelewani.
Mambo ni matatu hii mwaka.
Mambo ni matatu tunajua.
Lazima either ukae kwa wheelchair ama uende mbinguni ama uende ama sijui ufanyaje. Zima simu bana, uko kwa studio bana, ndugu yangu.
Okay. Mambo ni matatu, hata mimi nikijadili hayo mambo matatu. Ruto ajifiche, ya pili achimbe simu aingie, ya tatu yeye alishatembelea Mungu, anajua mbinguni inakaaje, aende mbinguni. Hey, kwani iko nini?
Alishaenda mbinguni.
Si alisema uende nini tuende mbinguni? Kumaanisha yeye ni ndugu ya Yesu, anajua venye huko kwa kina Yesu kunakaa. Ndugu yako sitakaa chini. Umenianzia na moto aje.
Mambo ni matatu.
Mambo ni matatu. Huyu unajua nilimwambia walete ambulance kwa wingi tarehe 9 na mbomoa vibaya sana.
Aya ya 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 ya. Cassypool wewe nakuua. Na tumbo kubwa. Unajua chenye ninataka kumfanyia? Kuna style inaitwa usodha.
Usoda.
Hiyo iko kando.
Eh.
Kuna style inaitwa sioki. Alafu kuna ingine sasa nimeanza kutrainiwa ya kupiga Cassypool. Kuna style unampiga nayo invisible ball tactic. Hiyo inaitwa ung'onga. Yeye anaisa bwana. Alafu kuna kitu bwana.
Umetoa wapi huyu mtu maji maji? Umetoa wapi huyu mtu?
You know what,
Nimemwambia Cassypool yuko hapa akasema nakuja.
ningejua ako hapa singekuja.
Eh.
Kimbikimbi.
Yeah.
Unajua nimeambia Majimaji kabla hujakuja hapa kwamba kama kuna mtu ambao nitafungwa mikono nikipigana naye ni wewe.
Aya, napigana na kiwete hata ukirang'o. Kiwete bwana.
Unajua Kimbikimbi anasema
Bwana huyu mtu amelema tumbo. Amelema kichwa. Mimi nataka nifungwe mguu na mkono ifungwe.
Eh. Eh.
Sasa ni ung'onga.
Eh. Ungonga.
Yeye anampiga tu.
Anacheza na mtu amemeza tear gas.
Yao.
Yaani huyu mtu ni muoga, siku ya maandamano muonangi, lakini Jacaranda tunaenda maandamano Kimbikimbi. Wewe umemuona, nionyeshe penye umeona Kimbikimbi akiandamana. Nionyeshe hata moja.
Sure.
Ati tunapiga shua. Sasa hiyo ako kwa nyumba tia gas ako chini ya kitanda muoga kabisa.
Bwana, unajua kufuata Raila Amolo Odinga ni ngumu kuliko kufuata Yesu Kristo kukuja ya kuosha dhambi.
Nini ngumu?
Sababu gani?
Eh.
Kitu ya kwanza, ukuwe tayari kukufa.
Eh.
Kitu ya pili, kuwa tayari kushikwa. Kitu ya tatu, Kila saa andikanga will kwa familia.
Eh. Mambo ni matatu.
Ndio hiyo.
Ukifuata Raila.
Na ujue ukifuata Raila kuna faida.
Ehe. Kifo. Mhm.
Raila hata kupea pesa, lakini kuna faida. Unaishi kwa grace. Raila grace grace.
Eh.
Ujue hivi.
Eh.
Hakuna mtu mwenye Mungu anapenda dunia nzima kuliko Raila.
Eh.
Na hapa Kenya kama watu waenda mbinguni ni mimi, Raila na Pastor Ezekiel.
Ya. Talking about kwenda mbinguni tarehe 15 mpaka tarehe 17 tutakuwa pale University of Nairobi grounds, inaitwa Love Festival. Tafadhali usikose. Family oriented, beba watoto, beba watu wako, beba mbogi, at least hata siku moja, if not all the three, to come to celebrate. Kama unataka watu wa gospel wote watakuwa pale, vimba da vimba da vimba da.
Sasa ile kipindi lazima iivane, yes.
Rumo